Imetendeka. Lakini hii ingine nilisikia watu wakilia wakisema, "Oi Ngai, oi Ngai, oi Ngai, oi Ngai." Na huyu ni mtu munampenda sana, munampenda huyu mtu sana, munampenda sana, munampenda sana, lakini hii ndio itatokea. Sikiliza kwa makini, hii ndio itatokea. Kuna mtu niliona akisema kila mtu atakufa. We kufa vile vile. Ni mtu ambaye mnampenda sana, hata akisimama kutoa speech saa hii mnamshangilia, mnampenda sana, mnampenda, lakini kwa uso yake kuna the word mene mene, tekeli na peresi. Kwa nini? Yeye anajua sababu wakati alikuwa mfalme. Because this person, he was once a king here in Kenya.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. If you are meeting for the first time, fellow Kenyans, my name is Boniface Owino, and this is Bonita Media. Please, as I normally say, that feedback is normally the key thing in any form of communication. I would like you to tell me where exactly you are watching this video from. If you're in the country, you can tell me which country or drop me the flag and will drop me the number of your county at the comment section. And if you're also outside the country, you can as well tell me which country. You just drop the flag at the comment section, and the rest will be my job to know where you are watching from. The main thing is, please don't forget to subscribe. As we get into this discussion, fellow Kenyans, I've seen a lot of people asking questions like, why is it that these men of God, they only discuss death? They only prophesy about death. They only talk about death, you know, a lot of issues here and there about death, prophecies and all that. I would like to say this, that every man of God is given a mission, and you can't fit into the mission of the other person. You have to go with your pace, and you have to go by or in line with your calling. You can't go beyond your calling. You can't. So Bishop, sorry, Prophet Tito Limo is prophesying here about the death of another prominent guy. And according to his explanation, I figured out that the person that he's talking about is Uhuru Muigai Kenyatta. Some people have been asking questions like, oh, why is it that this man of God really hates Uhuru Kenyatta? Every moment he prophesies about Uhuru Kenyatta's death. This one is different. The difference that it has is that, you know, it's like he's including Uhuru Kenyatta's mother, that is Mama Ngina. Majority of you have been asking, kwa nini Mama Ngina hajai kufa? Watu wanakufa tu wanamwacha, kwani yeye anangoja nini? Kila mtu ako na wakati wake wa kukufa. But let's focus back here on the issue of the prophecies. Of course, I've told you that every man of God has been called different. And when you try to get into the calling of the other person, that is when you realize that you are missing it. You've really missed a big. And returning back to your calling will be a huge mistake, or maybe will be a very big problem. So when Tito Limo is telling us about the death of Uhuru Kenyatta and even the mother, people must question. We have questions we must ask. Why Uhuru Kenyatta? Wengine wanauliza kwa nini sio Ruto ni Uhuru Kenyatta? Why? Sikia wanasema kwamba wale wazuri watakuja kuondoka wa kwanza, alafu waache wale wabaya angalau wafukuze. So that is exactly what is going on.
So, fellow Kenyans, I would like you first to listen to Prophet Tito Lemo. And then after listening to him, you can also tell me what you think at the comment section concerning the same statement. Because I wouldn't want to get deeper into what he said, because he has talked about the Mugumo tree, though a lot of people have been asking, oh, you talked about this, it has never happened. You talked about this, it won't happen. That is not my work, actually, to confirm whether what he said has come to pass or not. But I just have to talk about this. You understand? We just have to discuss this about the death of Uhuru Kenyatta. Kwa nini yeye kila wakati anasema kwamba Uhuru Kenyatta anaenda kufa? Ni chuki gani ama ni kitu gani ambacho pengine alikuwa anahitaji kwa Uhuru Kenyatta na akakosa kupata? Those are the questions that people are asking. But personally, I don't have any question to ask concerning the prophecies and all that. Let me just leave you there, fellow Kenyans, to watch the video. And then after watching the video, please don't forget to subscribe. Until we meet again, I've been your host, Boniface Owino. Bingo.
Kutangaza ingine. Kwa nini the great Mugumo tree itakuwa down? Itakuwa down. Nikisema Mugumo tree mnaelewa, si ndio? Mugumo tree mnaelewa. Tunaongeaga polepole, lakini ikitokea inatokea. Inatokea kama moto. Kama moto. The will of God must be done. Hallelujah. The will of God must be done. Na unajua sasa, watu wa Kenya wanapenda kuchukulia mzaha kila kitu. Na nilikuwa namuuliza Mungu, kwa nini haya yanatupata? Akanijibu very clear, na nitakwambia jibu ikiwa utaelewa. We are not messengers of bad news. No. Lakini sikiliza kidogo. Maana niliona breaking news na niliona rais akitangaza. Vile niliona, vile niliwaambia tu, hii imepita. I think nimekuwa nikiongea several times. Na nimeona akitangaza na akitaja jina ambaye nitaificha. Ambaye nitaificha. Lakini utaelewa kwa ufafanuzi. Munakumbuka nikisema mtu mkubwa, prominent person, anaenda kuanguka na watu watalia, na nielezee hiyo kilio. Lakini hiyo kilio walikuwa wanaongea kitu ambaye sisikii, ambaye nimeona kwa macho yangu imetendeka. Lakini hii ingine nilisikia watu wakilia wakisema, "Oi Ngai, oi Ngai, oi Ngai, oi Ngai." Na huyu ni mtu munampenda sana. Munampenda huyu mtu sana. Munampenda sana. Munampenda sana. Lakini hii ndio itatokea. Sikiliza kwa makini. Hii ndio itatokea. Kuna mtu niliona akisema kila mtu atakufa. We kufa? Inua mkono, sema, "Sitakufa, bali nitaishi, nitangaze wema wa Bwana." Patia mtu high five, mwambie, "Usikufe mapema, tukaekae wewe." Haleluya. Tukaekae. Lakini nimekuwa nikiuliza Mungu, kwa nini hili linakuja kutupata? Mtapost kwa TikToks, mtapost kwa Facebook, mtapost kila mahali vile mlipost hii ingine. Na ndio nikasema, msicheke kifo.
Msicheke. Wale mulicheka Raila amekufa, chekeni, hii inakuja. Chekeleeni, hii inakuja. Mkiendelea kucheka, mtaendelea kuomboleza. Ifike mahali Wakenya hatufurahii habari mbaya. Ifike mahali tunafurahia uzima. Haleluya. Yes. Mulicheka ya Pope. Mkacheka, mlipocheka ya Pope nikawauliza, na hii inakuja mtacheka? Mkacheka ya Chebukati, hamkuwa serious. Ya Chebukati mlipocheka nikawauliza, na hii ingine nyinyi mnacheka, hii inakuja mtacheka? Nikamwambia stop laughing. Haya, mkalia. Mlipolia kuna wengine pande ile walicheka. Although hawakuonesha kwa sura, lakini kimoyomoyo walicheka. Nikawaambia ile hema kubwa ya msiba naona ikiwa mahali fulani, viongozi wanakutana wote, alafu kutoka hapo inahama inapanda kwa mlima. Mnakumbuka nikisema? Yes. Nilisema mchana, sio usiku, mchana. Nisikize vizuri maana wewe haufi. Hebu sema hafi mtu hapa. Sasa unanisikizaje kwa huzuni namna hiyo? Pay to attention ili uweze kujua. Na mimi si kwamba napenda kutangaza hii mambo. Ninawaambia kwa sababu nimeambiwa niwaambie. So Pastor Sami, mimi sipendi kusimama na kusema hii maneno. Hapana. Nimewaambia, nimeambiwa niwaambie. Munitukane, muniite sijui aje. Lakini kuna kitu Mungu anasema na kuna kitu Mungu anataka. Hebu mgeukie jirani mwambie kuna kitu Mungu anataka mfanye. Na hamfanyi. Kile Mungu anataka tufanye sio hicho tunafanya. Mungu akisema repentance, akisema repentance tunasema mapasa wanataka sadaka. Hii mtarepent tu. Hallelujah. Tumemwomba Mungu aondoe misingi mbaya ya bloodshed katika nchi yetu, na ataondoa. Sema no bloodshed. So I saw the Mugumo tree falling down, a very huge one. Mnakumbuka nikisema miti tatu kubwa East Africa? You remember? Yes. Nafikiri mmeanza kuona kwa macho yenu. Yaani si hadisi hadisi uongo ndio hapana, mumeona kwa macho yenu.
Why is nobody talking about what this woman just said?
Real talk. People are getting
Mugumo tree. Mugumo tree. Na huu mti ni mti ambao watu wa Kenya wanaipenda sana sasa hivi. Wanaipenda sana. Na kile wa Kenya hamtaki ni Mungu hamtaki. Mnataka mambo yenu lakini Mungu hamtaki. Geukia neighbor mwambie utamtaka tu. Yale ambayo yametendeka katika nchi ya Kenya ambaye niliprophesy state funeral, President Ruto akatangaza. Kile ambacho kilitendeka ni ghadhabu ya Mungu. Kuna kitu Mungu alikuwa anataka viongozi wafanye, na kile anataka viongozi wafanye hawafanyi hivyo. Hawafanyi hivyo. Na kwa sababu kuna vitu zina interfere na mapenzi ya Mungu, the will of God in Kenya, inabidi Mungu afanye kitu. No one can interfere with the will of God. Hebu sema no one in Kenya can interfere With the will of God. Tanzania hivyo hivyo. Tanzania na wao kuna vile wanataka kumfundisha Mungu na kumlazimisha Mungu. Sio huko, sio hivyo. Kuna kitu Mungu anataka Tanzania, sio vile wamepanga. Na ninaona Mungu akienda kupangua vitu Tanzania. Vile inapanguliwa Kenya. Hebu geukia neighbor mwambie panga pangua inaendelea Kenya. Amwambie kwa sauti hata kama anajifanya asikii, mwambie panga pangua inaendelea Kenya. Mwambie vizuri, panga pangua ya panga ya Mungu inapangua na inapanga Kenya. Vile mnaona siasa ya huko mbele 2027 itaenda, sio hivyo itaenda. Na kuambia uko offside. Waambieni wanasiasa wako offside. Wale wanapanga saa hizi wako offside. Wako offside. Mwingine amesema, unajua prophet, umetabiri ndio ya Raila, lakini unajua Raila alikuwa mzee. Sasa kati ya Oburu Odinga na Raila nani mzee? Kama wazee ndio wangekuwa wanakufa, si angekufa kwanza nani? Oburu? Hapana. Mimi naposema tuombe, sisemi tubishane. Unaposikia let us pray, usiweke ubishi, tusibishane, tuombe. Inua bendera, sema Shalom Kenya. Inua tena nione, sema Shalom Kenya. Kuna vitu ilikuwa imepangwa Kenya, na vile watu walikaa chini kupanga. Wewe hauko kwa hiyo meeting, lakini mimi prophetically nilisafiri nikaona vile wamepanga. Wameweka huyu hapa, wameweka huyu hapa, huyu akuwe hivi, huyu akuwe fulani, huyu akuwe fulani. Lakini behold, nalete panga yangu itapangua kila kitu. Kila kitu ilipangua. Kuna vile wanasiasa wanapanga nchi against the will of God, na ni lazima wapange accordingly, according to the will of God, according to the will of God. Hallelujah. Kuna mwanamke niliwaambia kitambo, huyu mwanamke atakapokuja mutasema mwizi, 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 kama vile watu wanasema kwa comment. Nilikuwa nasoma comments zao zenu. Mnasema hapana, huyu ni mwizi. Huyu kumbuka NYS. Oh, yeah, wezi. Yeah. Na anayesema hivyo ni kama hajawahi kuiba. Niliwaambia watu watasema waizi wameungana ili watuibie vizuri. But who can be against the will of God? Who can be against the will of God? No one. So, e falling of this huge Mugumo tree, it will cause the nation Kenya to mourn and the flag of Kenya to go back to half mast. To go back to half mast. So vile nilisema kwamba bendera itashushwa nusu mlingoti katika hii mataifa tatu, Kenya, Uganda na Tanzania. Ni Mungu anasema kitu, Pastor Sami, kwa sababu viongozi wa Kenya, kwa mfano huyu anaenda kuanguka, ni mtu mnampenda sana, ni mtu mnampenda sana. Itawastua. Leo ni tarehe ngapi? What is the date today? Kuna mti mkubwa unaenda kuanguka kwa jina ya Mugumo tree, na itakapoanguka itasababisha bendera yenu ya Kenya ishushwe nusu mlingoti. Namuonea huruma President William Ruto kwa sababu ya kuzika viongozi, na ni viongozi ambaye aliwategemea kwa siasa, na ndio maana namwambia amtegemee ule Mungu aliyemtuma na kumleta. Asiwe na Godfather, awe na God the Father. Narudia tena, asiwe na Godfather, awe na God the Father. Na mimi nataka nizungumze, nitoe pia warning kwa wanasiasa, wasiendeleze msingi mbaya katika nchi yetu. Number one, wasiendeleze msingi ya corruption. Unajua Kenya, ukitaka kitu lazima umuonge mtu. Okay, na je wale ambaye hawana kitu? Itabidi wameumia. Na ni misingi ambaye muliekewa na wanasiasa wenu, mpaka mkaimba nchi ya kitu kidogo, nchi ya watu wadogo, mkaimba hivyo. Inua bendera, sema kwa jina la Yesu tunakataa corruption kwa nchi yetu. Sema amen. Hiyo corruption ndio inafanyaga mtu anapewa pesa akaue mtu fulani. Hiyo ni corruption. Number 2, viongozi wa Kenya waache kutuongoza kikabila. Waache kutuongoza kwa kikabila. Mungu hataki hiyo. Mungu hataki hiyo. Mwambie jirani yako, Mungu hataki hiyo. Waache kuongoza taifa kikabila na kiubaguzi na hiyo kutugawanya gawanya hivi kama njugu karanga, maharagwe na nini. Mungu hataki hiyo. Mungu hapendi hiyo na hataki hiyo. Kwa hiyo mumwambie Kainerugaba, mumwambie Kindiki alisimama akasema, nimeongea na baba, baba ni fire si fire, na atakuja. Mimi nilikuwa naangalia hivi nasema, oh, huyu angejua angejua ange eh? Yosaya akawa ananiuliza, baba situambie mahali baba yuko. Mimi nikacheka nikamwambia baba yuko. Sijui nani mwingine alikuwa ananiuliza, na baba ako wapi? Nilificha. Sikutaka matusi na vile mna hiyo upako. Lakini niliiweka wazi ili muelewe. Nikasema mtu huyu ni ili amalizie vizuri, it was not handshake as usual. Ni ili na apewe heshima kubwa. Amepewa heshima kubwa sana vile nilisema, si ndio? Yes. Na huyu ambaye mwingine, hebu ambia jirani, na huyu mwingine ambaye amekataa Mungu na mapenzi ya Mungu atapewa heshima vile vile. Ni mtu ambaye mnampenda sana. Hata akisimama kutoa speech saa hii mnamshangilia, mnampenda sana, mnampenda. Lakini kwa uso yake kuna the word mene mene, tekeli na peresi. Kwa nini? Yeye anajua sababu wakati alikuwa mfalme. Because this person, he was once a king here in Kenya. Anajua vile alituma askari watoe huyo nabii. Kuna nabii mama alikuwa ametumwa kwake. Huyo mama alikuwa amefunga. Mimi sikuwa physically hapo, but I know what I'm saying. Lakini alituma askari wa twange twange kidogo na apelekwe. Mwingine akatumwa mzee nabii kutoka kwao, ampelekee habari za Mugumo tree.
Na vile Mungu anasema. Alifanya hivyo hivyo. Alisema, "Niko na padri, niko na father, niko na paroko, niko na papa, popo." Akafungia sauti ya Mungu nje. Hiyo ilikuwa ni kabla, huko nyuma. Huko nyuma. Mwingine alikuwa anaitwa sijui Apostle nani, ametembea na familia yake kutoka Ukambani mguu. Wanaenda tu, kuna kucha barabara, wakienda tu, ati wanaendea Uhuru kumpea message. Nikawauliza, "Message nani atapokea?" Kuna watu wa kupokea ni message ya Mungu. Sijui kama wewe ni wa kupokea message ya Mungu. Unapokea? Hata sijui aliishia wapi. Mnampenda sana that person. But wanasemaga in advance. Pole in advance. Na ninaona wakipanga upya. Na vile wanaenda kupanga upya, wanaenda kupanga against again the will of God. Against again the will of God. Ndio ule malaika wa sita atakuja, na salamu yake si kama ya Gen Z. Yeye hakuji kula. Naona wakifanya handshakes na wakifanya again mipango katika nchi yenu against the will of God. Wale watu Mungu amewapangia, naona wakifungiwa nje. Na huwezi kufungia Mungu nje. You can never. Huwezi kufungia Mungu nje. Ataingia na ukuta. Na akiingia na ukuta, matofali itawaporomokea kwa kisogo. Ataingia kwa ukuta. Naona wakifanya handshake tena na urafiki. Na ile urafiki wanapanga mipango. Na vile wanapanga, watapanga against the will of God. Especially kuelekea 2027. Lakini tuko hapa mimi na wewe, tutahadisiana. Umewahi panga kitu ukapanguliwa? Unapanga kitu alafu unapanguliwa. Yaani mpangaji kapanguliwa. Na naona wakifanya tena against the will of God. Na hii mapepo ya handshake, Mungu aliikataa. Mwambie jirani yako, mapepo ya handshake, Mungu aliikataa. Mwambie tena vizuri asikie. Mwambie mapepo ya handshake, Mungu alikataa. Na unajua sasa tukiendelea hivyo, kwa mfano, mwanasiasa atakuwa anapiga siasa za machafuko ili waende